Anhu. Swahaba ambaye katika maswahaba wanne waliomrithi Mtume katika cheo nafasi ya ukhalifa baada yake Abubakari wa kwanza. Swahaba ambaye ametoa mali nyingi kuliko swahaba wowote katika kutangaza dini hii ya Uislamu, Abubakari wa kwanza. Swahaba ambaye ameingiza watu wengi zaidi katika wale watu 10 waliobashiriwa pepo. Sikiliza vizuri, katika wale watu 10 waliobashiriwa pepo wanatembea duniani, swahaba ambaye amewasilimisha wengi zaidi katika hao 10, Abubakari anaongoza. Maana Abubakari wametajwa wanne katika wale 10 waliobashiriwa pepo wanatembea duniani, wamesilimishwa na Abubakari. Abubakari ndiyo swahaba ambaye amewahi kutoa fedha katika vita vya Handak kama sio vya Tabuk, vita ambavyo Waislamu waliishiwa. Abubakari alitoa mpaka ikafikia mahala nyumbani kwake kukawa hakuna chakula, hata chakula mlo unaofuata. Mtume mbele ya maswahaba anamuuliza Abubakari, nyumbani umeacha nini? Abubakari anasema wallahi nimembakiza Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini kumbuka, Abubakari ndio swahaba tajiri kuliko wote. Swahaba alikuwa na pesa nyingi kuliko wote ni Abubakari Siddiqi. Na Abubakari Siddiqi katika historia yake alikuwa hatoki nyuma ya mtume ila kwa ruksa ya mtume. Hakuacha kuswali swala tano wala hakuswali swala za Ijumaa mpaka Ijumaa, na alikuwa tajiri na yote aliyoyafanya. Maana yake nini? Utajiri unatengenezwa na Mwenyezi Mungu. Muislamu, punguza haraka. Haraka ni ya sheitani. Mpe Mungu muda wako ili Mungu na yeye akupe ya kwake. Ukiwa na haraka na mambo yako, Mungu atakachokifanya ataacha jitihada zako zimalize ya kwako. Na wallahi katu abadani hakuna jitihada ya mja inamaliza shida zake, haipo. Waislamu, shida yetu sisi tunaamini haraka zetu, jitihada zetu, mbio zetu, akili zetu, mipango yetu na muda wetu ndio utamaliza matatizo yetu. Si kweli, si kweli. Ushapambana tangu lini mpaka leo, mbona hayawi? Nani kakudanganya mbio zako zinamaliza shida? Swala tano huswali kila siku, uko kijiweni kwa shughuli zako. Swala ya Ijumaa una haraka. Mungu anachokifanya hana jingine, atakusalitisha na muda. Mungu atakusalitisha na muda. Kila dakika wewe utaiona inapoteza muda wako. Hutafikiria swala, hutafikiria askari, hutafikiria nyiradi. Matokeo yake utaondoka duniani, dunia umeikosa na akhera umeikosa. Bora utafute kimoja ukikose kimoja, tena bora uikose dunia uipate akhera kuliko upate dunia ukose akhera, au ukose dunia ukose na akhera. Imekula kwako. Maisha ya Abubakari yana stori kubwa, lakini Abubakari ndio mtu aliyesilimisha mtu ambaye historia yake ni kubwa na ni nzito. Abdurrahman bin Auf ana historia kubwa huyo mtu. Waislamu, ukisikia historia ya Abdurrahman bin Auf unaweza ukalia. Historia ya Abdurrahman bin Auf, kwanza alikatwa panga katika vita kama sio vya Badri, vya Uhudi. Alikatwa katika mguu wake, kile kiwiko cha chini kile kiliondolewa kikaenda akhera, mwenyewe yuko duniani, na aliishi zaidi ya miaka 10 baada ya tukio hilo. Yani kiungo chake kiko akhera, mwenyewe yuko duniani, lakini hakikukatwa kwa chochote isipokuwa kimekatwa kwa ajili ya la ilaha. We hata kiwembe hujachanjwa alafu unataka kwenda peponi kama bibi harusi. We kiwembe hujachanjwa unataka kwenda Jannatu Firdausi kwa sababu ya swala za Ijumaa mpaka Ijumaa. We unataka kwenda peponi kwa sababu una bipu bipu kuswali. Ndugu zangu, bado ndio maana nasema siku zote hakuna pepo ya kuswali swali. Maneno haya siyabadilishi hata kwa bahati mbaya. Usitaki kuingia peponi kwa kuswali swali, ila kwa kusimamisha swala utaingia peponi. Ndugu zangu Waislamu, historia ya Abdurrahman bin Auf ni kubwa mno. Sina muda mwingi wa kuwaweka, na mambo matatu nataka nitoe tangazo. Natumai waliojawa na hofu ya Mungu wameshamtengea Mungu muda wa kusikiliza, ambao shetani amecheza na nafsi zao. Maana Ibilisi alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kwamba mimi nina watu wangu msikitini. Ibilisi anamwambia Mtume katika kile kikao ambacho Ibilisi laanatullahi alikutana na Muhammadi, na Mungu akamwamrisha Ibilisi aseme haki tupu kwa Muhammadi wala asimdanganye. Ni kistori ndefu katika hiki kikao, kama unakumbuka vizuri, ndo pale Mtume alipomuuliza juu ya maswahaba wanne, akawasifu Ibilisi kwa hofu, akamuuliza juu ya Abubakari Siddiqi, akamwambia Abubakari Siddiqi unasemaje juu yake? Akasema Abubakari siwezi kumpoteza, siwezi kumpoteza Abubakari kwa sababu namna anavyokupenda na kukuogopa na anavyotumia mali yake na akili yake kwa ajili ya dini, Abubakari Siddiqi siwezi kumpoteza hata kwa bahati mbaya. Akauliza vipi Uthman? Akasema Uthmani ninamhofu kwa sababu kile kiraa chake cha Qur'ani malaikatu rahmani wanamuogopa na kumheshimu. Akamuuliza vipi kuhusu Umar bin al-Khattabi? Akasema huyo anauchukia ukafiri, nikimwona napita njia hivi napita kushoto, kwa sababu nikikutana naye atanikata panga, namuogopa. Akamuuliza vipi Ali bin Abi Talib? Akamwambia Ali bin Abi Talib nimeshindwa kumpoteza akiwa hajasilimu, sina uwezo wa kumpoteza ashaingia katika Uislamu, kwa sababu huyo amelelewa katika mikono yako, mikono salama yako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akafurahi sana Mtume, akafurahi sana Mtume, akachekelea sana Mtume. Mwisho wa siku Ibilisi akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad, unacheka nini? Unafurahi sana nini? Abubakari, Umari na maswahaba wengine katika ulionao wataondoka muda mfupi, alafu kinakuja kundi kubwa nyuma yako ambalo hilo nitacheza nalo, nitahakikisha sehemu kubwa ya kundi hilo na kwenda nalo motoni, na wachache ndio watakaoongoka, na kundi hilo ni mimi na wewe. Sikiliza ahadi ya Ibilisi, alafu ujiulize wewe umo katika hizbu Ibilisi au haumo. Sikiliza ahadi zake. Ana ahadi nne. Ana ahadi ngapi? Ana ahadi ngapi? Ahadi ya kwanza kaipeleka kwa wanachuoni. Sizungumzi kwa sababu hapa hakuna wanachuoni, yaani siwelengi wanachuoni, nyi wahadhiri wa mashehe Waislamu wa kawaida, mashehe wako mbele, sitaki kuwazungumza wao na alichokiahidi Ibilisi. Lakini kundi la pili, Ibilisi amesema atazungumza na wazee, atacheza na wazee. Kundi la kwanza Ibilisi kamwahidi Mtume atacheza na wazee, na alisema maneno haya, nitakachokifanya kwa wazee ni kuwaacha miili yao izeeke na nitaacha mioyo yao kuwa vijana. Kila kukicha wataitamani dunia kuliko akhera. Maneno yao na maisha yao yatakuwa ya kumuasi zaidi kuliko ya kumshukuru, na watafunga mizigo kana kwamba msusi wa mfungaji wa kuni aliyebeba mzigo wa kuni akaufunga akajaribu kuunyanyua, hali ya kuwa hawezi kujitwisha. Kabla hajaupunguza ule, anakata mwingine, anaongeza, anafunga zaidi ili ainue. Unamshinda, haongezi ya badala ya kupunguza, anakata nyingine, anaongeza ili abebe. Unamshinda, anakata nyingine, anaongoza ili abebe. Unamshinda, matokeo yake atakwenda motoni, kwa sababu mwisho wa siku atakufa na mzigo mkubwa wa dhambi asiyoweza kuunusuru nao. Na wazee wa hivyo wapo, ndio unamkuta mzee kaka kijiweni, unapita mzigo, alafu yuko na vijana, anaambia wallahi, ingekuwa enzi zangu mtoto atoki. Alafu anawafundisha vijana, ukitaka kumchukua demu wa vile, ukimpata kwenye anga zako, mfanyie hiki, mfanyie hiki, mzungushe hivi. Mahali wenyewe anawaita Mario Zagallo, kocha mkubwa, au Zinedine Zidane, makocha wanaweza kufundisha watu mapenzi. Vijana wanajua ufuska kupitia midomo ya wazee hao. Mwenyezi Mungu awastiri wazee wa Kiislamu. Kundi la pili akasema Waislamu wa kawaida, hasa kundi la vijana. Akasema kundi la vijana nitacheza nalo sana na nitahakikisha wanapotea kwa gharama yoyote. Na kwenye kundi la vijana na kundi la wazee hakukosea. Leo unaweza ukamkuta mzee anaimba bongo flava, sina neno, sina neno, sina neno. Mzee yuko barabarani, baada ya kusema subhanallah bihamdi subhanallahi alazim, anapiga nyimbo za bongo flava. Mdomo wa mzee unaimba habari za bongo flava. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa vijana ndo mtihani. Anasema nitawasaliti kwa mademu na pesa. Vitu hivyo viwili watavipenda kuliko kuipenda akhera. Itakuwa katika dakika zake 10 za maisha Anaifikiria dunia zaidi, kama si pesa madeni. Na wallahi ukitaka kuamini hilo, angalia kwenye simu zako, simu yako. Bali insanu ala nafsihi basira, we mwanadamu uiangalie simu yako. Kijana, fungua simu yako, meseji za aina mbili ndo nyingi, za mapenzi na za kutafuta pesa, bila ya kujali ya halali au ya haramu, za michongo na za mapenzi. Hapo mpaka unasema jamaa kama kaniona, maana simu yangu mimi ina mademu sita, wote na chati nao ninawapenda. Utapata wapi muda wa kufanya nyiradi na askari bwana? Mdomo wako kila sekunde unatamka matusi, mdomo wako kila sekunde unatamka mambo ya hovyo, unatongoza na kulaghai mabinti za watu, na kila neno unalolitamka dhambi moja inaandikwa. Ndugu zangu Waislamu, shetani amejipanga kutumaliza. Tusifanye mchezo huu, muda wa kufanyia kazi. Hizi hutuba zinazosomwa tuzifanyie kazi. Hii hutuba iliyosomwa hapa ni fupi, lakini Bakari, lakini nani leo amerithi mali za Abubakari na yuko nazo duniani? Nani? Nani katika kizazi cha Abubakari unasema ile mali aliyochuma Abubakari Sidiki saizi yuko mtu anaye? Nani anayo? Ameondoka na mali zake zote zimekwenda. Sikiliza, tangu Abubakari amekaa kwenye tumbo la ardhi mpaka leo hii imepita miaka mingapi? Abubakari hana swala, Abubakari hana funga, Abubakari hana sadaka, Abubakari hana kheri yoyote anayoifanya tangu ameingia kaburini, na amebakiwa na kheri alizotengeneza kwa miaka 63 aliyoishi kwenye uhai wake. Mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe itakuwaje? Umebakiza siku ngapi kuondoka? Una miaka mingapi ya kukaa barzakhi? Umejipangaje juu ya miaka hiyo? Utakaa zaidi ya miaka 150 juu ya ardhi hii, kiama hakijaja, na utakutana na matendo yako tu uliyoyafanya kwa miaka michache uliyoishi Kahama. Muislamu, unataka tusemeje? Tukwambieni nini juu ya Mola wenu? Tukuhamasisheni vipi juu ya kumhofu Allah? Mnawezaje kukumbuka maneno ya Mungu kama hatuyasemi na mkayafanyia kazi? Ndugu zangu katika imani, dunia inapita hii. Waliokaa kwenye makaburi hawana madhambi makubwa kuliko tuliyofanya sisi, wala hawana kheri chache kuliko tulizofanya sisi, bali Mungu amewatanguliza ili iwe mtihani kwetu tuliobakia. Tunajipangaje juu ya akhera yetu? Kuna wenzetu wako kwenye kabri wanaadhibiwa hivi sasa, waliuchezea muda wakaupoteza. Mungu amekuacha wakati huu, usifanye mchezo, itumie nafasi hii kumrai Mwenyezi Mungu, huenda ukakutana naye ukiwa na msamaha wa Allah. Adhabu za Mwenyezi Mungu ni kubwa na zipo. Usihisi tunakuhofisha, labda tunataka sadaka yako ndo tunakutishatisha. Kuna joka lina vichwa saba, likigonga unakwenda zira 40. Wallahi adhabu za kaburi zipo. Muislamu, hofu Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, hii dini ya Uislamu hii ndiyo njia iliyonyooka. Mungu anasema mkitaka nusura ni kuifuata 100%. Ya ayuhalladhina amanu idkhulu fi silmi kafa, enyi mlioamini ingieni kwenye Uislamu wote wote, msifanye vipande vipande. Ndugu katika imani, nitoe tangazo la mambo mawili. Ibilisi mwisho anasema, na watu wangu msikitini, hawa wanafanya ibada kwa remote yao. Wakati wa swala mimi huwajaza mawazo, wanaswali hali ya kuwa wanafikiria nje ya swala. Wapo hawapo watu hao? Wapo hawapo? Hata ukifikiria utakumbuka wakati wa sala ushakumbuka mangapi nje ya swala. Kuna waliofikiria biashara, kuna waliofikiria mademu, kuna waliofikiria walioyafanya jana usiku, kuna waliofikiria waliofanya juzi usiku, kuna waliofikiria yatakayotokea leo usiku, kuna wanaofikiria baada ya swala tu anakwenda kumwasi Mungu wako. Sio hilo sasa. Ibilisi anasema kundi langu huwa nalichukua na remote yangu nikikaa msikitini baada ya swala huwa nawafuata na waminya chui chui chui, yani anakubonyeza. Akikubonyeza tena ni kama kakuwasha au kakuactive au kapiga switch ya umeme, yani pale tena hukai, moyo unatamani kutoka tu, mambo ya nje ndio yanajaa kuliko ya ndani. Na baada ya hapo tena we ukai, utainuka tu, utaondoka, ushapigwa switch ya Ibilisi. Ndugu zangu, ndugu zangu, ucha Mungu hauwi mwezi wa Ramadhani. Wengi wanalala misikitini Ramadhani kwa ajili ya njaa. Ukitaka kumjua mcha Mungu wa msikitini, muangalie mwezi wa kula mchana.
Nani analala msikitini ya dhuhuri baada ya swala? Lakini mwezi wa Ramadhani tutajazana huko. Hawalali watu kwa ucha Mungu, wanalala kwa njaa. Kama ucha Mungu lala kipindi hiki, nguvu unazo, kutoka unaweza, kuzini unaweza, kudanganya unaweza, alafu unamwambia Mungu siendi nje, nakaa msikitini natafuta radhi zako. Kama wewe mcha Mungu fanya wakati huu. Mbona unasubiri Ramadhani? Ubao ushakugonga, huna namna, ndio unaona bora ukomae msikitini. Mungu anatuona, Mungu anatuona Waislamu. Mwisho natoa matangazo mawili muhimu sana, matatu. Tangazo la kwanza, kuanzia kesho siku ya Jumamosi, tuseme inshallah, katika viwanja vya Magufuli maarufu hapa Kahama. Wangapi wanavijua viwanja hivyo? Mkono juu. Viwanja vya Magufuli Kahama, wote mnavijua, asiyekijua aulize kwa mwenzake. Tuna muhadhara mkubwa wa kimataifa, wahadhiri wa kimataifa wanadondoka Kahama, tuseme inshallah. Mimi nitakuwepo. Ijumaa mbili tatu zilizopita nilisimama adhuhuri, niliwaambia Waislamu na mikongamano. Mimi naitwa Dr. Sulle, wale wasionijua mimi naitwa Dr. Sulle. Ndugu zangu Waislamu, nilisimama hapa adhuhuri nikawaambia tuna ziara ya wahadhiri wa kimataifa kuitembelea maeneo mbalimbali, na sisi tumeamua kuleta dawa katika mji huu wa Kahama. Mimi Dr. Sulle nitakuwepo, Alhaji Sheikh Sharifu Mungu akipenda atakuwepo, Alhaji Sheikh Swaleh Swalif atakuwepo, Profesa Mazinge Mungu akijalia atadondoka hapa, tuseme inshallah. Lakini kubwa zaidi, yule aliyekuwa mfalme wa taarabu tumemlingania, akaamua kuacha mziki, karejea kwa Mungu, sasa ni muhadhiri. Mzee Yusufu anadondoka hapa, badala ya kidole juu sasa anasema la ilaha illa Allah. Tuseme inshallah, sio kidole juu tena, sasa ni la ilaha. Wala sitaki niseme ile timu iliyokung'utwa 6 si 5, sihitaji ile, mnaijua wenyewe. Lakini nataka niseme timu ya taifa ya Waislamu inaingia Kahama. Tuna miaka zaidi ya mitatu minne hatujafanya muhadhara wa Kiislamu Kahama. Wenzetu wanafanya dawa, wanafundisha dini yao, wanaelekeza juu ya dini yao. Uislamu wetu sisi hatujautangaza, na wajibu wa kuutangaza ni wa kwetu. Ndio maana khatibu anataka kujua ushafika Kakola kutangaza dini, kwa sababu usipofanya hivyo utaulizwa. Mungu ameshahidi hilo ndani ya Qur'ani, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaqi watawasaw bisabr. Mungu anasema wal asri, anaapa kwa nukta ya uhai unayopumua nayo. Innal insana lafi khusri, maisha ya mwanadamu yanaelea katika bahari ya hasara. Illa alladhina amanu, watakaookoka ni wale watakaopanda chombo cha imani wakasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ukitamka shahada mbili tayari umeanza kuingia kwenye chombo cha imani, na kwa chombo hicho ndio jahazi la kuvukia kwenye bahari ya hasara. Lakini iliende, Mungu anataka ufunge injini madhubuti, waamilu swalihati. Mungu anasema waamilu swalihati, funga injili ya matendo mema, ufunge injini yenye horsepower 50, horsepower 500, horsepower 1000 ya matendo mema. Bali insanu ala nafsi basira. Imani zetu tunatofautiana, mwingine ana imani ya buku, mwingine ana imani ya jero, mwingine ana imani ya buku mbili, kila mtu ana imani yake. Mungu anasema funga imani kubwa, ile injini ya imani iwe bonge la injini, kwa sababu bahari hii ina mawimbi makubwa, bahari hii ina shida na misukosuko, ina sheitani na viumbe wenzake wanasukasuka jamii ili mtumbwi wa imani upasuke, waondoke na wewe motoni. Mungu analeta amri ya pili, ukifunga injini kubwa, ukikaa usijitengenezee mazingira ya pepo mwenyewe. Waamilu swalihati, funga injini kubwa madhubuti. Watawasau bilhaqi, waamrishe na wenzako kufunga injini madhubuti za matendo mema. Wewe lini umefanya kazi ya kwenda kuamrisha watu mema? Sasa unawezekana huwezi kusimama kusema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kuelezea habari ya Mtume, lakini kile kitendo wahadhiri wakija, ukakaa katika muhadhara Ukasema takbir, ukasikia mawili matatu, na wewe ukaja nyumbani kwako ukakutana na mtu anamdhalilisha na kumdharau Mtume, ukamweleza Mtume ni nani, wewe unapata faida kubwa mbele ya Allah. Na moja ya kazi tutakayoifanya hapa ni kutangaza muujiza ulioifunika dunia, ambao hivi sasa watu kadhaa wamesilimu kupitia muujiza huo. Wiki mbili zilizopita amesilimu mtu mmoja mkubwa aliyekuwa mchezaji wa timu ya Uingereza, sijui timu gani, anaitwa Patrick Vieira. Mnamjua? Mnamjua? Amesilimu wiki mbili zilizopita kama sio tatu. Patrick Vieira ameingia kwenye Uislamu. Kimetokea nini? Ameingia kwenye Uislamu mshauri wa mambo ya mahesabu wa United States of America, White House, ikulu ya Marekani, mheshimiwa kabisa, mkubwa kabisa katika viongozi, anaitwa Michael Hart. Ameingia kwenye Uislamu mwaka jana mwezi wa Ramadhani. Muujiza ambao dunia imegubikwa nao sasa hivi ni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muhammad anatamba, Muhammad anatamba. Dunia inamjua Muhammad. Muhammad ndiye nabii kaacha muujiza ambao sustainable miracle, muujiza unaendelea mpaka leo, muujiza ambao nabii yoyote hakuna aliyeacha muujiza unaoendelea mpaka sasa isipokuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musa alikuwa na fimbo, haipo. Musa alifanya muujiza kwa kutumia nini? Fimbo, haipo. Yesu alikuwa na maneno na mate yake ndio yalifanya kazi kufanya miujiza. Mate ya Yesu hayapo, mate ya Isa hayapo. Daudi alikuwa anakunja chuma kwa mikono, mikono ya Daudi iko ardhini, hayupo. Lakini Muhammad aacha muujiza mpaka leo upo. Dunia imeuona na imekubali kwamba Muhammad kweli mtume wa Mungu. Muujiza huu ulifanywa mwaka wa 583. Sikiliza vizuri ya maneno. Ulifanywa mwaka wa 583. Muhammad akiwa na umri wa miaka 12 kabla hajatangazwa rasmi kuwa mtume. Muujiza huu ulimfanya aufanye akiwa na umri mdogo wa kinabii kabisa. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa safarini na babake mdogo Abu Talib, baba wa Sayyidina Ali, baada ya kufiwa na babu yake, walisafiri zaidi ya kilomita 800 na kidogo, wakitoka katika mji wa Maka wakielekea katika nchi ya Sham. Walipofika katika nchi ya Jordan, kuna historia kubwa katika nchi hii, ndipo ambako alikiishi Nabii Allah Luti, na ndiyo mahali palipopatikana Sodoma na Gomora, wale watu waliofunikwa kaumi Luti. Nafikiri mmeshawasikia kaumi Luti walikuwa wakiishi Jordan. Hapo ndio kuna Dead Sea, bahari ya mauti ipo hapo. Maajabu ya Mtume alipofika hapo, alikutana na padri anaitwa Padri Bakhira. Anaitwa nani? Padri Bakhira. Huyu Padri Bakhira huyu alikuwa Mkristo wa Eastern Orthodox, Mkristo wa kanisa la Eastern Orthodox. Alikaa hapo, kazi yake ilikuwa ni kuchapa ujumbe wa Injili Waarabu na Wafursi waingie katika dini ya Kimasihia, wakati huo dini ya Kinaswara. Tumeelewana sawa sawa? Muhammad anapopita hapo alikuwa na kundi la watu 60. Mtume Muhammad na wazee wake, na alikuwa mtoto peke yake katika kundi, na babake mdogo alimchukua kwa sababu kulikuwa hakuna mtu wa kumwachia nyumbani, akaamua atembee na mwanawe. Walipofika hapo, Padri Bakhira alipoliona kundi la Waarabu akatamani kuwatia katika dini yake kwa kuwawaidhia dini ya Kimasihia, ukipenda dini ya Kinaswara ama ya Kikristo. Katika lile kundi akamwona mtoto mdogo anaitwa Muhammad. Naeleza story kwa ufupi, akalazimika kuwaita na akawaandalia chakula cha mchana. Lakini kile chakula cha mchana alitengeneza hema, na lile hema lilikuwa dogo, alafu ilikuwa huwezi kuingia mpaka uiname. Na pale kwenye milango yake aliweka sanamu ya Bikira Maria kushoto na kulia, alafu watu wanapoingia pale ilikuwa lazima wainame ili waingie. Basi walipoalikwa chakula, wazee wote 59 waliingia kwa kuinama, lakini Muhammad ilipofika zamu yake, alipochungulia kulia na kushoto kuona sanamu ya Bikira Maria akiwa na umri wa miaka 12, Muhammad aligushi na akatoka nje na hakuingia katika hilo eneo. Alipohofu kuingia, alipoona watu wake wote wameingia, yeye aliondoka akaenda akakaa chini ya mti. Alipokaa chini ya mti akawa amekisamehe chakula. Ana umri wa miaka 12, jua kali, njaa inamuuma na ni mchana wa chakula. Wazee wote na baba yake wameingia, yeye kakaa chini ya mti hana maneno.
Ametulia katika ule mti Muhammad, hana namna. Wakati huo wana wanyama zaidi ya 350 wakiwemo mbuzi, kondoo, ngamia na biashara zao zingine.
Na wanyama walikuwa wametawanyika wanakula majani eneo lile. Walipomwona Muhammad karudi chini ya mti, walichokifanya wanyama wote
waliacha kula majani kwa sababu bwana wa viumbe
amekosa chakula, na wao wakamfuata kwenye mti wakamzunguka, wakawa wanapiga mark time wakimzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wanyama wameacha kula majani kwa sababu kiumbe mbora kuliko wote, kipenzi cha umma, nusura ya umma,
kama Mungu anavyosema ndani ya Qur'ani 21:108,
wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Mungu anasema hakumleta Muhammad duniani isipokuwa rehema kwa viumbe. Ngamia wakaacha kula, wakamzunguka Mtume, wakawa wanacheza mbele ya Mtume.
Bakhila alipoangalia kwenye holi
hamuoni yule kijana, akatoka nje ya hema akachungulia, akaona kazungukwa na wanyama wamecheza mark time kama askari wako kwenye paredi. Jambo hili lilimfanya Padri Bakhila ashindwe kuvumilia, akatoka pale kwenye hema akamfuata Muhammad.
Muhammad alipomwona Bakhila anakuja akamfuata, wakakutana katikati,
wakawa wamesimama. Bakhila anamuuliza Muhammad, mbona wewe hukuingia ndani kula? Anasema sisi Mwenyezi Mungu ametulinda na masanamu, huwa hatuingii kwenye nyumba za masanamu. Ana miaka 12 Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bakhila akajiuliza, kwani huyu ndiye nabii niliyemuona kwenye Torati atakuja? Anamuuliza, wewe jina lako nani?
Sasa mimi jina langu Muhammad. Anasema kwenye Torati umeitwa Ahmad, una miujiza mikubwa, nitaona. Ajabu ya pili, alionekana Muhammad kasimama na Bakhila.
Tayari kusimama Muhammad,
kuna kivuli cha wingu kinamzunguka na amewekewa kama mwamvuli, yuko kwenye kivuli, alafu Bakhila anapigwa jua.
Sallu ala Rasulillah.
Bakhila akamshika mkono Muhammad, akamvuta kwake, akaelekea kwenye wingu, akakaa, kivuli kikageuka
kikamfuata Muhammad. Bakhila akapigwa jua. Sitaki nikupe maneno mengi. Kama una simu ya smartphone na unaweza kuingia Google na ina bando, fungua simu nikupe vitu sasa hivi uone, lakini mambo zaidi kesho uwanjani.
Fungua smartphone yako sasa hivi uone kwa macho, maana nyinyi hamwamini mpaka mwambiwe na Google. Fungua.
Nakupa kitu live hicho.
Michael Hart ameingia kwenye Uislamu. Patrick Vieira juzi
wiki mbili kaingia kwenye Uislamu kwa muujiza huu. Wewe unauona Uislamu kitu kidogo, watu wanaukimbilia. Wangapi wana simu ya smartphone? Nyosha mkono, wengine wafaidike. Au mnataka nikavifanyia uwanjani live? Eh? Hapa hapa. Sheke simu yako ni smartphone. Ushaingia YouTube? Ingia YouTube. Ingia YouTube. Andika ya maneno. Ingia YouTube, andika ya maneno. Andika the THE. Tayari? Acha space. Andika only, ONLY.
Tayari.
Tayari? Acha space. Andika living, living, LIVING.
Tayari.
Maneno haya kwa Kiingereza yanasomeka the only living, wa pekee aliyebaki hai. Kiswahili cha pekee kwa hiyo. Wa pekee aliyebaki hai.
Andika swahaba au sahaba. Swahaba ni mwanafunzi wa nani? Swahaba ni mtu wa nani?
Sasa andika the only living swahaba. Swahaba pekee aliyebaki hai wa Mtume Muhammad. Muujiza huu unasilisha maelfu ya watu duniani leo. Andika the only living swahaba. Tayari? Click. Kuna kitu kitakuja, niambie unaona nini?
Seti okay, ikifunguka kuna kitu kitakuja. Niambie umeona nini? Umeona nini? Wewe umeona nini?
Na wewe umeona nini? Inafunguka. Nani mwingine kaona mti?
Nani mwingine kaona mti?
Huo mti unaoona hapo ameukaa chini yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri miaka 12. Ndio mti mzee kikongwe kuliko wowote duniani. Huo mti umemhifadhi Mtume kwenye kivuli
kwa masaa matatu wakati Muhammad anampiga dawa Padri Bakhila.
Nitakupa vitu pale uwanjani, tuseme inshallah.
Uone huo mti, maajabu hayo.
Lau mti huo angekuwa kakaa Yesu,
Subhanallah, tungetafuta pa kukaa, lakini kakaa Mtume Muhammadin salawatu rabbi wasalamuhu alayhi.
naomba mje muone na nyinyi, alafu mrudi nikupeni kitu kidogo tusitoke. Kudharau Muislamu. Muislamu na sababu ya kumdharau Muhammad. Muislamu na sababu ya kuidharau swala. Muislamu na sababu ya kuidharau Qur'ani.
Lakini Muislamu leo anasoma Qur'ani mpaka Ramadhani, tena afanyeje? Njaa ya Ramadhani inatusukumaga kwenye mengi. Wamkuta mtu kakaa na msahafu, Bismillahir Rahmanir Rahim, idha jaa nasrullah, visura vifupi vifupi tu, una lolote njaa. Mbona sura zenyewe hizo kuna kulu Allah, mbona uendi kule kwenye Bakara upigi kule
286 mzee, unagonga haya, unakaa mpaka goti linakunjuka.
Ndugu zangu Waislamu, kwenye mti huo kuna maajabu makubwa. Na Tanzania hii, kijana wenu Sheikh Sharifu Mikdad Robert Matongo amefika. Usipate shida. Ukitaka kujua historia ya jambo hilo, kama una simu ingia YouTube, andika maneno haya. Ukiingia YouTube andika Dr. Sulle kupatwa kwa jua au Dr. Sulle mti wa ajabu, utaniona. Ndo muhadhiri pekee Tanzania nimezungumza na dunia inauangalia. Huu muhadhara niliozungumzia huo mti duniani kwa sasa wameangalia watu 40,000. Hiyo CD kwa sasa duniani ishaangaliwa na watu 40,000 duniani, sio Tanzania, duniani washaiangalia watu 40,000.
Ingia hapo YouTube utaona mwenyewe, maana nakwambia vitu unaweza usinielewe. Andika tu Dr. Sulle, zitakuja kanda za Dr. Sulle nyingi sana.
Lakini andika kupatwa kwa jua, kwa sababu mimi nimezungumzia kupatwa kwa jua, kile kisa kilichotokea mwaka jana tarehe 2 mwezi wa 9. Mnakikumbuka vizuri? Mnakikumbuka? Mimi nimezungumza kile kisa kisayansi na kidini, kimetokea nini?
Wakati wazungu wanachukua makamera wapige tukio la historia, Uislamu unasema tufanye adhkari, tasbihi na tuswali.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndo anaendesha jua, mwezi na dunia.
Kwa sababu kama litaachiwa likiseleleka
ni kama ajali inayopatikana mahala iko 120 spidi, imepasuka mpira wa mbele, alafu imeporomokea bondeni, abaki mtu.
Sasa wakati ajali imepatikana, usipige picha kutafuta tukio la mwaka.
Omba dua ili Mungu awanusuru baadhi yao wapone. Ndio Mungu anatutaka tufanye adhkari, tasbihi, tulete nyiradi, tuswali, kwa sababu anajua jua linachomoka katika orbit yake. Kuna siri kubwa.
Ukiingia YouTube utaniona. Ndo muhadhiri pekee YouTube, ndo muhadhiri pekee
wa Tanzania. Nimezungumza hiyo kitu, hakuna mwingine. Ingia YouTube utaona. Na utamuona Sheikh Sharifu nyuma yangu. Takbir. Kuna historia kubwa sana katika tukio hilo, lakini tutaeleza pale watu wafaidike muujiza huu wa Muhammad. Ikiwa mji wa Kahama
watu watasikia habari ya Muhammad kwenye muhadhara huu,
wakiacha kuwa Waislamu itakuwa tu basi tena watu imani zao, lakini matukio ya ajabu na ya miujiza tutayaeleza katika muhadhara ule. Narudi tena Dr. Sulle Kahama baada ya miaka 6 iliyopita, tuseme inshallah, na naongozana na timu iliyokwenda shule. Nyuma hapa nina Mazinge, kifaa hicho, mzee wa maswali na majibu, anatisha kama njaa. Huku na Sheikh Sharifu akifanya dua Mungu anaitika kwa rehema zake. Huku na vijana wawili, na Kinyogoli na Shafi, wote mnawajua hao. Kwa hiyo na timu ya ajabu, lakini mzee Yusufu atakuwa pale karibu na sisi. Ye kazi yake kubwa mzee Yusufu kuja kuelezea kwa nini kaacha taarabu kaamua kumrudia Mungu. Mzee Yusufu kasoma madrasa bwana, shekhe kumbe wa maana.
Ile kidole juu, ibilisi tu alikuwa anamchezeshea kidole juu. Mwenyewe akihadithia huwa analia.
Ndugu Waislamu, mkitoka hapo nje mtapata vipeperushi vyetu vya mkutano, na nyie mkawe wajumbe kwa watu wengine, kuanzia saa 8:30 kesho katika uwanja wa Magufuli. Tuseme inshallah.
Tangazo la pili muhimu sana kabla ya la tatu la muhimu kabisa.
Kama mnavyojua, tuna maulidi kubwa, tuna shughuli kubwa itafanyika hapa msikitini, itafanyika hapa. Kuna mashehe wakubwa wanakuja kututembelea. Kuna taarifa ya kuwepo Sheikh Yusufu Kidago. Huyu Yusufu Kidago ni mmoja wa wataalamu wa sayansi na teknolojia Tanzania. Mapacha wenye kuzungumzia sayansi na teknolojia tuko wanne. Tuko wangapi? Sayansi na teknolojia ndani ya Qur'an tuko wanne tu.
Tanzania tuko wanne ndio tumezungumza vitu vya sayansi. Nakutajia kwa majina. Yuko Yusufu Kidago, niko mimi, yuko Ibrahim Manyangali na yuko mdogo mmoja anaitwa Rashid Omar Pilingu. Wanne. Hiyo ndio midume ya sayansi na teknolojia ndani ya Uislamu Tanzania.
Yaani wewe ukija na mada yoyote, hata kama umesoma mpaka mbinguni, sisi tukikuuliza swali kupitia Qur'an la sayansi, hujibu mpaka unakaa kaburini.
Au nitoe moja hapa alafu nitoe ofa ya $1,000 anayetaka aje achukue uwanjani. Yaani natoa swali, ukiweza majibu njoo uwanjani unakula $1,000. Unataka hiyo?
Na tunaongeza $10,000 milioni 20. Naongeza $20,000 milioni 40 hiyo. Naongeza $50,000 milioni 100 hiyo. Na hakuna msomi atajibu hapa Kahama, hakuna msomi huyo.
Lakini maswali kauliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam karne ya 7. Ndio maana Mungu anawauliza wasioislamu, awalam yara alladhina kafaru, hivi nyinyi mliokufuru, msiotaka Uislamu, msiomkubali Muhammad, msioukubali huu Uislamu, hamuoni nini?
Anna samawati wal ardi kanat ratqan fafataknahuma, hii mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja, si ndio tukavilipua. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy,
na tukafanya dunia na vilivyomo kuwa hai kutokana na maji. Afala yuminuna, hamkubali nyinyi msiokubali Uislamu kwamba mimi Allah ndio Mungu wa haki na ndio chanzo cha vitu vyote. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ashasema ikra bismi rabbika alladhi, kesi imeishia hapo. Yako maswali kwenye Qur'ani hayajibiwi na profesa yoyote. Mimi nishatembea duniani na maswali matano hajajibu profesa yoyote chuo kikuu chochote. Sio maskhara, nakwambia vitu vya kweli. Waislamu sisi tumejaliwa ilmu, lakini Mungu katutia mtihani, hatuthamini tulicho nacho, tunathamini vya wenzetu. Unamkuta mtu kafungulia TV anaangalia miujiza, eti mtu anafufuliwa kapona. Kuna mtu anaweza kufufua mtu saizi, si uongo huo? Angalia Qur'ani, maajabu yaliyoko pale ndani, kuna vitu vinatisha. Mungu akitaja kitu kimoja tukataja vitu vya ajabu.
Ndani ya Qur'an Mungu kamtaja nyuki, mdudu mwenye ajabu kubwa duniani,
lakini maajabu makubwa yako ndani ya asali. Mungu anasema yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu
fihi shifau linnasi
inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Mungu anawauliza Waislamu, anawaambia Waislamu, yakhruju min butuniha sharab,
vinatoka katika matumbo ya nyuki kinywaji.
Kinywaji gani Waislamu?
Kinywaji gani?
Wote mmejibu
asali na wote mmekosa, sio asali. Tumbo la nyuki halina asali. Unaona Qur'ani inavyotisha. Wote mliojibu asali mmekosa, tumbo la nyuki halina asali.
Nyuki amekwambia nani anatoa asali tumboni? Kakudanganya nani? Kuna mtu ashaye kumpasua nyuki tumboni katoa asali?
Asali ni kama chai. Asali ni kama nini? Asali ni kama nini? Sasa nakuulizeni, chai ni nini? Majani, sukari, maji. Chai ni nini? Eh? Nini sasa? Mbona maji, majani, chai mnapigana pigana tu, mnashindana.
Chai ni nini?
Haya, wote mshashindana. Hawa wanasema mchanganyiko, hawa wanasema majani, hawa wanasema sukari. Haya, twende wale waliokombaini. Wanasema mchanganyiko wa majani, sukari pamoja na maji ndio nini?
Anakuulizeni swali lingine sasa. Ina maana ukichukua majani ukayatumbukiza
kwenye maji ukakoroga na sukari, hiyo ni chai. Hiyo ni chai. Sasa unaona na pia mmechemka na hapo.
Huo ndio Uislamu. Waislamu tuna vitu vingi sana vya kufundisha juu ya dini ambavyo msomi akikaa anajua hao watu ni educated na wanajua wanachokifanya. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani inatisha, ina vitu vya hatari. Unaona wote mmejibu hapa. Nini? Asali, sio asali. Yakhruju min butuniha sharabu, kinatoka kwenye matumbo ya nyuki kinywaji, sio asali.
Nyuki hana asali kwenye tumbo. Ili asali iwepo ina vitu vitatu. Asali inatengenezwa na vitu vingapi? Kama unavyoona chai, asali inatengenezwa na vitu vitatu. Asali inatengenezwa na nectar pollen, asali inatengenezwa na maji, asali inatengenezwa na kitu wanaita royal chemical.
Inaitwa nini? Royal chemical.
Hii royal chemical
ni ute wa maji unaotoka katika tumbo la nyuki anaitwa Nurses bees. Hapo ndo nilitaka nikazungumze. Asali mnavuna sana Kahama, lakini hamjajua fadhila za Mungu ndani ya asali.
Hivyo vitu vitatu vikichanganywa haviwezi kuwa asali, sharti avitengeneze nyuki. Ukimpa dondola haiwi asali, ukimpa nzi haiwi asali, ukimpa waspi haiwi asali, ukimpa dudu chungu sisimizi haiwi asali.
Akitengeneza nyuki inakuwa asali, na sio nyuki wote, anaitwa Nurses bees. Sasa ningeanza huko kwenye makundi 12,000 ya nyuki, nikaporomoka nyuki wa aina gani wao, ndo wangejua nyuki anatisha na asali ni habari nyingine. Zungumza, simkanyagi Mkristo wala asiye na dini, mimi siwashambulii. Mimi nataka kuwaonyesha Uislamu ni kitu chenye thamani, alafu wao wanapishana nacho. Uislamu kulia, wao wanakata kushoto. Sasa wachupe kulia waudake ili waende nao peponi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mwisho kabisa pale tutakuwa na treatment, tutakuwa na dua muhimu kabisa, lakini leo kuna zawadi kidogo nitawapa mwisho. Nectar pollen, maajabu yanayotokana na dawa itokanayo na asali. Ni dawa ya aina yake, ni dawa ya aina yake. Ina sifa tatu. Sifa ya kwanza ni natural antibiotics, inatibu maradhi kwa sababu ni natural antibiotics, kwa sababu asali ni natural antibiotics. Lakini sifa ya pili ni natural detoxification. Asali ni natural detoxification, ina detoxify, inasafisha kila aina ya takataka katika mwili wa mwanadamu. Ndio maana profesa mmoja Mrasha ameandika kitabu amekiita hivi,
The Honey, Milk and Long Life. Sikiliza maneno, The Honey, Milk and Long Life,
asali, maziwa na maisha marefu. Mrasha huyo ana vitabu kama 180 ameizungumza asali, ukiona utatamani kuwa nayo nyumbani kwako, lakini robo tatu ya hapa hakuna mtu mwenye asali nyumbani mwake.
Lakini asali ni chakula, honey is a food.
Asali ni chakula kwa sababu ina nutrition zote.
Na asali sasa, zile substances, zile other substances
ndio nyingi zaidi katika asali kuliko vile vyakula vya wanga. Zile other substances, wasomi madaktari wananielewa napozungumzia other substances. Kuna vitu kama vinane
ambavyo hivyo mwilini vikipungua,
hata kama ungekuwa unashiba kama kidida unakufa tu.
Yaani wewe tandika mwili wako ushibe,
ukikosa hivyo unaumwa na unakufa tu. Other substances, viko vitu vinane vinapatikana kwenye asali, nitavieleza pale tuseme inshallah. Na madaktari wanajua hili ni vitu muhimu.
Lakini asali ndani yake na peroxides, kitu ambacho hakuna kitu chochote chenye peroxides kwa wingi
kuliko asali, kwa sababu peroxide katika asali iko 51%, asilimia 51 ya mzunguko wote wa asali. Maana yake asali is a medicine, asali ni tiba, inatibu kidonda chochote. Tafiti inaonyesha mwenye kunywa asali haugui kansa katu abadan. Takbir. Lakini nani anakunywa asali?
Anayeugua asali, anayekunywa asali mwanamke
hataugua uvimbe wowote ule, uvimbe wowote, iwe myoma, iwe fibroids, iwe ovarian cysts na aina zote za uvimbe hataugua, kwa sababu asali as a medicine ndani yake kuna kitu kinaitwa peroxides.
Lakini mwenye kuungua kidonda, mwenye kuungua na moto
anapakwa asali, kwa sababu ina vitu viwili, protector kwanza inakinga wadudu,
lakini as a medicine ni tiba, inatibu kidonda, kwa sababu peroxides kazi yake kunyausha kidonda ambacho ni kibichi. Na ndio maana mtu mwenye kidonda ndugu cha kansa,
tunachofanya tunakata kile kidonda, kisha tunampaka asali na tunamnywesha asali na maziwa, automatically anapona, hahitaji antibiotics wala antibiotics. Asali ina sifa nyingi za ajabu.
Asali inaweza kutunza maiti hata miaka 6. Ikitokea mtu kafa na hakuna namna ya kumweka kwenye jokofu, mnatengeneza kitu kama mtumbwi au sanduku,
mnajaza asali, mnatia maiti hata miezi 6 kama kafa asubuhi. Sio, mnanielewa Waislamu?
Nakupa kitu hujakisikia, taaluma tunayo, pakusemea ndo tumekosa. Uislamu unatisha Waislamu. Kwa hiyo Uislamu za nini, hana za food, hana za medicine, chakula, tiba na ina mambo mengi. Hans, asali. Japokuwa nyinyi hani wake zenu na wapenzi, hani mnadanganyana nyinyi. Ndugu zangu Waislamu, mwisho kabisa, wale watakaopenda kupata treatment hii nitaitoa kwa ofa. Pale uwanjani itakuwa kwenye bei yake 30,000, nitatoa kwa ofa kwa magonjwa mbalimbali, takriban magonjwa 89. Nitakupa zawadi, watu wachache zawadi ili wakatumie. Kuna watu walinunua hapa juzi moja, mtu mmoja akaenda si Kibondo, sio akanipigia simu, Sheikh, nikifika tunaomba umwambie imamu nitamtumia pesa ututumie tatu. Yuko wapi? Yuko mkoa wa Rukwa, Mpanda huko ndani ndani, alinunulia hapa siku ile katika wale watu 10 niliowaruhusu, naye alinunua, sema Sheikh, mimi kwa sijui kama ile dawa inafanya kazi vile, mimi sijawahi kuona kabisa. Yaani dawa unatumia ndani ya dakika 10 inatoa matokeo, mimi sijawahi kuona. Nikamwambia Mungu mshukuru, usinishukuru mimi, kwa sababu hii akili kaiweka Mungu hii, ndio nikaweza kutafiti nikafanya hilo jambo. Mwingine yuko wapi? Sheikh, naomba umetumia, unasemaje? Umeona mziki wake? Asante. Sheikh uona mziki wake. We kama unatakataka. Alafu dawa ile sasa siri yake hata sisi inatibu. Asali inatibu mpaka sisi. Wale watu ambao tumekula kula dawa za mapenzi, watu tumekula kula mavyakula ya ovyo ovyo tumboni, huwezi kuwa na takataka kwenye tumbo dawa ikakuruhusu dakika 20, utatapika lazima. Yaani itasafisha kila takataka kwenye mwili wako. Utatapika mpaka utakata tamaa, napona siponi.